Haya yamechukua maisha ya watu 7, ambapo wanaume ni watatu, wanawake ni 4, ambapo ndani ya hiyo alikuwepo mama ambao ni wa familia hiyo. Kwa hiyo kifupi, mauti hayo ya watu 7 wamepotea kupitia mafuriko ambao mvua kubwa ilinyesha siku ya leo, na mto kupoteza uelekeo ukaenda kupita kwenye makazi ya watu na kutokea maafa ya namna hiyo.
Tumeanza kuwatafuta mpaka wakaonekana watu kama 7. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie kwa hili.
Kwa hali iliyoko huko mpaka sasa hivi sio nzuri, sababu limeacha njia muda wote, ikinyesha mvua na tena ikaingia kijijini, na mto ukiingia kijijini utaharibu sana. Hali iliyopo ikijirudia tu hali yake itakuwa sio nzuri tena. Kwa sasa hali iliyoko huko juu, labda wananchi wa kule wahame kabisa au watafute pa kujihifadhi kwingine.
Tushirikiane serikali kuu na serikali ya kijiji kuhakikisha ndugu zetu wanapata hifadhi mapema iwezekanavyo. Nyumba 10 zitajengwa ndani ya muda mfupi. Serikali ya kijiji iweke nguvu kazi. Serikali kuu, yani wilaya na mkoa, sisi tutatoa rasilimali fedha ili kufanikisha hizi nyumba zinajengwa kwa haraka. Wakati tunasubiri ujenzi wa hizo nyumba, mwenyekiti wa kijiji ameshatuhakikishia na timu yake hawa watu 21 watapata hifadhi ya muda.